Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Karibu kwenye mbiringe mbiringe za kimichezo, karibu kwenye show za wekundu Msimbazi, karibu kwenye show za mnyama, karibu kwenye show za Runyasi. Mwamba akiwa anatafuta kikosi bora kwa ajili ya msimu ujao kuhakikisha kwamba anarejea kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika mwisho wa msimu baada ya kuangukia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Iko hivi, wekundu Msimbazi Simba Sports Club imekamilisha dili la kumsajili winga wa AS Vita Club Elie Mpanzu mwenye umri wa miaka 22. Elie Mpanzu anatarajia kuwasili Tanzania mara baada ya kumalizika kwa mechi za kufuzu kombe la dunia za mwezi Juni tu, na makubaliano yameshafanyika, yamefikiwa. Akija mwezi Juni atasaini mkataba pamoja na kuangalia nyumba ya kuishi kabla ya kurejea tena Tanzania kwa ajili ya pre-season. Ni kile ambacho mnyama anakiandaa kwa ajili ya msimu ujao, ni kile ambacho wanakiandaa wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao baada ya kuwa na msimu mbovu uliopita, lakini ni misimu mitatu mfululizo wekundu wa Msimbazi hawajafika pale wanapotamani. Hawabebi kombe la ligi kuu, lakini pia hawatoboi hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika ambapo wamekuwa wakiishia hadi msimu wa mwisho. Na sasa Elie Mpanzu kutoka AS Vita Club nchini Kongo anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyu ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa akiwa ameingia kwenye kikosi bora cha msimu huu cha nchini Kongo. Elie Mpanzu ni usajili bora au sio usajili bora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Unaupa asilimia ngapi kati ya 1 hadi 10? Tuambie unatoa ngapi kwa Elie Mpanzu kujiunga na Simba Sports Club?